Safari tukiwa ndani ya ngarawa, katikati ya bahari, ngarawa yetu ilizama. Ndugu zangu nauliza leo, ili nipate kufahamikiwa, tulikuwa mimi na baba, mama, mume na mwanangu, tulifanya safari tukiwa ndani ya ngarawa, katikati ya bahari, ngarawa yetu ilizama.
Oh, Mzee Gurumo, tunakuenzi baba.
Zangu nauliza leo, ili nipate kufahamikiwa, tulikuwa mimi na baba, mama, mume na mwanangu, tulifanya safari tukiwa ndani ya ngarawa, katikati ya bahari, ngarawa yetu ilizama.
Msondo Ngoma.
Ndugu zangu nifahamisheni, nimuokoe nani?
Wa kwanza baba, wa pili mama, wote wakinitegemea.
Ndugu zangu nifahamisheni, nimuokoe nani?
Mume wangu na mwanangu, wote wakinitegemea.
Ndugu zangu nifahamisheni, nimuokoe nani?
Uwezo wangu ni wa mtu mmoja, sasa nifanye nini?
Ndugu zangu nifahamisheni, nimuokoe nani?
Baba. Wa kwanza mama, wa pili baba, wote wakinitegemea.
Ndugu zangu nifahamisheni, nimuokoe nani?
Mume wangu na mwanangu, wote wakinitegemea.
Ndugu zangu nifahamisheni, nimuokoe nani?
Baba, uwezo wangu ni wa mtu mmoja, sasa nifanye nini?
Ndugu zangu nifahamisheni, nimuokoe nani?
Huo Msondo Ngoma. Wa kwanza baba, wa pili mama, mume wangu na mwanangu, nimwokoe nani? Jamani, kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu, mambo hadharani. Hey, hey. Msondo Ngoma ya Watanzania. Kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu. Msondo OM Record.
Hafsa, naona umepania mwaka huu. Eh? Haya, niambie. Yametoka wapi hayo?
Ni katika kumwenzi tu mzee wetu. Unajua alifanya mambo makubwa, alifanya miziki ya ukweli. Alafu pia ni katika kutaka kurudi, nimeona kwa nini nirudi wakati ni ili swala la mzee Gurumo lipo. Yaani ndio wakati wenyewe, kwa nini simuenzi kwanza? Kwa hiyo ni katika kumwenzi mzee wetu.
Hujaona ugumu wote kupiga muziki ya wakubwa na wewe ukiwa mtu wa kizazi kipya, hujaona ugumu wote katika hilo?
Kwa kweli ni ngumu, unajua watu wa zamani walikuwa wanafanya mambo yao sio ya utani, sio ya ajabu. Yaani ni ya sema, yani walikuwa wanafanya yani kiprofessional zaidi. Kwa hiyo yani na mimi nimewatumia watu ambao pia ni wale wale ambao kina Omari Mkali kama hivi, kina Salvador. Kwa hiyo yani ndio maana nimeamua kutumia watu wale wale ambao ni yani kama wao yani.
Baada ya pressure kidogo ulitukimbia na unasema sasa unarudi, tutegemee nini kutoka kwako?
Yeah. Yeah, mtegemee mazuri, yani mtegemee baada ya hii, ina maana kwamba kuna zingine ninatoa sasa hivi, yani hakuna kulala. Yani sasa hivi wapenzi wangu ninazo za kwangu mwenyewe, yani balaa, yani wategemee sasa hivi, yani balaa.
Za kwako mwenyewe au kama hivi?
Sasa hivi Kwa yani kuliko pressure si ni mimi na hizo nyingine si ni mimi.
Kuliko pressure.
Kwa hiyo bado ni mimi yule yule bwana.
Omari Mkali.
Nashukuru.
Eh?
Nafurahi sana.
Naona OM Production.
OM Production. Na mimi kidogo nimejificha ficha, lakini nimefurahi kwamba niko na Hafsa Kazinja ambaye yeye ni mwanamuziki wa kizazi kipya, lakini anachonivutia Hafsa, ameweza kugundua kwamba yeye ni mwanamuziki wa Bongo Flava. Afike kwa wanamuziki wanaocheza muziki halisia kama sisi tumekaa kwenye mabendi, cheza na magitaa, drums live, piga tumba na watu wanapanga sauti. Na nilichofurahi zaidi kwa Hafsa, akagundua kwamba anataka kumwenzi mzee Gurumo. Kwa hiyo akaona afadhali atafute watu watakaofanana na aimbe nyimbo ya mzee Gurumo ambayo nyimbo hasa ina msingi wa uhalisia wa muziki. Na kweli tumeifanya na yeye amefanya vizuri. Kwa kweli Hafsa ni mwanamuziki ambaye kwa kweli ni yuko tofauti, na nawasihi wanamuziki wengine wa Bongo Flava wote wasisite wamuone Faza Kidevu, Abdul Salvador, wamuone Omari Mkali kwenye studio yetu ya OM Records hapa.
Wa pili
Tutahakikisha anayetaka kujifunza kupiga keyboard Faza Kidevu yupo, anayetaka kujifunza gitaa, kila kitu kiko hapa. Kwa hiyo wote tunawakaribisha ili muziki wa vijana uwe katika uhalisia wa upigaji vyombo. Kwa hiyo tunafurahi.
Faza Kidevu.
Yeah.
Eh? Faza Kidevu.
Yeah.
Eh? Niambie una lolote katika hili?
Mi bwana mi nafurahi sana kwa sababu kwa Hafsa kumwenzi mzee wetu Gurumo ikanipa na mimi fursa ya kuwemo katika kutengeneza wimbo huu ambao tuna mwenzi mzee wetu. Lakini kubwa zaidi kwangu ni ile kwamba watu wa Bongo music ni music tu.
wa kwanza baba,
Pamoja kwamba wanatumia teknolojia lakini ni muziki. Na mimi si mara ya kwanza kufanya kazi na Bongo Flava, nishawahi kufanya nao mpaka kwenye live.
na mwanangu nimwokoe nani?
Nishafanya na TID, nishafanya na Banana.
Jamani,
Lakini Hafsa bwana ana sauti nzuri sana sana, na amejitahidi kwa sababu nyimbo kama Mzee Gurumo upiga msondo tena miaka ya nyuma ambayo ilikuwa hata teknolojia hakuna, ni jino kwa jino.
kidogo mambo hadharani
Kwa hiyo Watanzania nafikiri wataona kwamba vijana lazima tufanye nao, tusitengane kusema Bongo Flava sisi sijui wa zamani.
kidogo tu kidogo tu kidogo tu.
Hapana, music haina uzee. Mbona Hafsa kaimba nyimbo ya Mzee Gurumo?
Kaimba vizuri hasa kabisa, tena vizuri sana sana tena.
Vizuri kabisa. Safi sana. Safi sana.
Asante sana. Asante sana.
Asante. Mume wangu na mwanangu wote wakinitegemea.
Ndugu zangu nifahamisheni, nimuokoe nani?
Uwezo wangu ni wa mtu mmoja, sasa nifanye nini?
Ndugu zangu nifahamisheni, nimuokoe nani?
Wa kwanza mama, wa pili baba.
Wow. Makofi, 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 makofi.
Bravo!